Yes, bana, licha ya beef ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz, lakini kikubwa ambacho Harmonize amekizingatia hapa ni kwamba kuonesha heshima, I mean respect kwa legend, msanii ambaye kaacha legacy kubwa hapa Tanzania na bado anazidi kuonesha ufalme wake. Namzungumzia Diamond Platnumz Simba all the way kutoka hapa Tanzania. Sasa issue kubwa ni kwamba baada ya show ya pale Morocco, aziona kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya show kubwa sana bani Bombshell, wengi wameweza kumsifia. I'm glad for that kwamba Diamond Platnumz anazidi kupeperusha bendera ya Tanzania katika uwanja wa muziki na pia akitangaza vizuri kabisa nchi yetu ya Tanzania na akiwa mmoja kati ya wasanii wakubwa zaidi ambao wanazidi kufanya poa katika industry ya muziki hapa barani Afrika. Sasa issue kubwa ni kwamba baada ya Harmonize ambaye tumeona kwamba amekuwa ni msanii ambaye akiwa anajibizana au hapo katika beef sintofahamu, tumeona kwamba mara nyingi wakiwa katika migogoro mbalimbali na wakitishiana, mimi kila mmoja akiona kwamba ni bora zaidi ya mwenzake, lakini wengi wakisema kwamba Harmonize ana vingi vya kujifunza kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini this time around kwamba wengi hawajaweza kuamini, imebaki kuwa ni kama ni anonymous kwamba wapo ambao walidhani huenda Harmonize akaiponda ile show ya Diamond Platnumz ambayo imefanyika pale Marrakech, mimi nazungumzia Morocco. Na kikubwa ni kwamba baada ya ukubwa wa Diamond Platnumz ambao wengi tumeuona, watu mastaa wengi wa Afrika wakiwa wanampongeza Diamond Platnumz kwa kile ambacho kaweza kukifanya katika show yake pale Morocco, show kubwa, concert kubwa, na wengi wameweza kuona ukubwa wa msanii Diamond Platnumz kimataifa, na baadhi ya watu wengi wa nchi mbalimbali wakiwa wanaimba wimbo wa Komasava. Sasa kwa upande wa Harmonize, msanii nguli hapa Tanzania, ameweza kuonesha respect, I mean kwenda sambamba na hiki ambacho kinazungumzwa na akimuunga mkono Diamond Platnumz na kusema kwamba legend must be respected, na akisema kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye anamkubali katika uwanja wa dance performance on stage. So wapo ambao pia wamesema kwamba hapa katika kumpongeza, kuonyesha ile appreciation, I mean exposure ambayo kaizungumzia Harmonize ni kwamba amezungumzia katika uwanja wa performance. Aziona kwamba Diamond ni performer mkubwa kati ya wasanii ambao wanajua kucheza na jukwaa barani Afrika, basi unamzungumzia Diamond Platnumz. Na katika comment ambayo ameizungumzia Harmonize ni kwamba amesifu performance ya Diamond Platnumz, lakini hajaweza kutoa ile comment kwamba wimbo wa Komasava maybe, kwa sababu tunajua kwamba mara nyingi Harmonize amekuwa anazungumza negative kupitia hii nyimbo ya Komasava, akisema kwamba ni wimbo wa salamu ambao yeye kwa upande wake hajau appreciate, lakini kikubwa ambacho ameki appreciate ni kwamba ile performance, stage performance ambayo ameionyesha Chibu, I mean Diamond Platnumz Simba, na mengine mengi ambayo ameweza kumpa shout out na kusema kwamba ni kitu kizuri ambacho kifanya Diamond Platnumz, lakini pia kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania katika majukwaa makubwa zaidi hapa duniani. Na hii ni comment ambayo tumeona kwamba kina Mwijaku na baadhi ya mastaa wengine akiwa Baba Levo ambaye yeye amekuja na kusema kwamba wote sasa hivi mtarudi kwa Simba kwa sababu huyu jamaa ashikiki, yani unstoppable. Na kwa upande wa Mwijaku yeye tumeona comment yake toka juzi akizungumza kwamba hajafurahishwa na ni aibu tupu ambayo kaileta Diamond Platnumz kupitia issue yake ambayo kaifanya pale nchini Morocco. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia unaonaje baada ya hiki ambacho kizungumza Harmonize kutoa shout out kwenda kwa Diamond Platnumz na pia kumuunga mkono Diamond Platnumz Simba. So guys, niambie hapo chini, lakini pia usisahau bana kusubscribe hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.